Mimi nataka uniambie moja kwa moja michuano hii wewe ya Ndondo Cup msimu huu unaionaje?
Naiona ni kazi kubwa sana, ni migumu kwa sababu kila timu imewekeza na kila timu imejiandaa vizuri, kuanzia kwenye kufika kama kwenye hatua hii ya 32 bora, maana watu wamesajili, kwa hiyo nasema ngoma ni nagwa, ngoma ngumu.
Tunavyomtazama Kazoa ndani ya Bullet Force ni nani?
Ni ambassador au unasema balozi. Kwa ni balozi wa nani Bullet Force Security. Pia vile vile nimeingia kwenye jukumu la nini la timu, kwa sababu pia Bullet imeingia timu, kwa hiyo mimi nimeingia kama balozi, kwa hiyo lazima nitetee nyumbani kwangu kabisa kwanza. Japo vifundo walewa ni timu yangu ya mtaani nilipokulia. Kwa hiyo huku ni kazi, huku ni mtaani. Kwa hiyo bwana ni thamini kwanza ugali wa watoto nyumbani kwanza.
Haikuletei shida yoyote kwa ndugu zako mtaani?
Hawezi kuelewa kwa sababu before niliwaambia iko kitu, kwa waliniambia, nikamwambia ndugu zangu haiwezekani kwa sababu sasa hivi nishafunga ndoa na watu wengine. Kwa hiyo inabidi mkae pembeni, siwezi kuwa na michepuko. Kwa hiyo nitulie na ndoa moja kwanza. Kwa hiyo naitumikia Bullet Force Security na ndo ambayo ndo Bullet ni Force nini ni Football Club. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba waniache sasa hivi. Kwa hiyo timu yangu naiombea mazuri, pia na wao naombea mazuri tufike finali mimi na wao. Ili watu wasiumie sana. Yeah.
Unavyoiona sasa, kuna uwezekano wa Bullet Force kuendelea kufanya vizuri kwenye michuano hii?
Tokea tunaanza kuchukua fomu niliwaambia watu waanze mazoezi ya kunyanyua nani kwapa. Kwa hiyo tushafanya sana, kwa hiyo sasa tunasubiri sisi ni ndoo yetu. Kwa sababu hakuna timu ambayo itaturudisha nyuma. Bullet tumesajili vizuri, watu wanakula vizuri mchele, wali nazi, wanakunywa maji ya kutosha, wanapumzika, watu wanalipwa vizuri na Ndondo Cup kiukweli wameleta fursa nyingi na kuna baadhi ya wachezaji humu ndani wamepata fursa sehemu nyingine mbalimbali. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu bwana, jambo linaenda vizuri.
Okay.
Yeah.
Sawa, mimi nikushukuru sana Kazoa.
Asante sana.